Cha Ezekiel chapter 37 kuanzia verse 5. Ezekieli akaambiwa ya kwamba aprophesy, na verse 5 inasema, "Thus says the Lord God to these bones, surely I will cause breath to enter into you and you shall live." Nikasema Ezekieli wakati ambapo alienda akaprophesy upon the dry bones ambazo zilikuwa in the valley, zilikuwa zimetupwa kwa maana hazina maana. Nikasema mifupa mikavu inatupangwa juu ya mabati, kwa sababu sio kama ile mifupa inanunuliwa kwenye butchery ya kwamba watu huchemsha wanakunywa supu. These bones were very dry. I have come to prophesy to somebody ya kwamba every situation ambayo ilifanya ukaachwe na watu ni kwa sababu ulionekana hauna maana, ya kwamba may the Lord God ya kwamba akaweke umaana ndani yako, ya kwamba kwenye taifa la Kenya na kwenye nje ya Kenya, ya kwamba Mungu akaweke umaana ndani ya maisha yako. Kuna watu ambao ndani ya biashara yako ya kwamba waliona ya kwamba haina maana. Kuna wengine ndani ya kanisa yako ya kwamba wakaona haina maana, lakini I have come to prophesy ya kwamba that life of God ya kwamba ika enter in that family, ya kwamba ika enter in that business, ya kwamba ikawe in you katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema ya kwamba ile mifupa ikasogeleana kwa pamoja, ya kwamba ikaanza kutembea kwa pamoja, ya kwamba there was togetherness. Nimetangaza kwa jina la Yesu, mahali wachawi na waganga wamekuwa wakiwatawanya, wacha Yesu akaingilie kati, ya kwamba togetherness ikakuje, ya kwamba baraka zako ambazo zimekuwa zikitawanyishwa naye shetani ndani ya maisha yako, let those blessings now, ya kwamba zikakuja in togetherness in the mighty name of Jesus Christ. Nimebomoa na kuharibu mipango yake shetani, ya kwamba katika dry bones, ya kwamba ilikuwa pengine imesemekana wataishi kwenye valley. Nimekuja nikwambie, ondoka kwenye valley sasa, ni kwa maana Yesu amekuja. Nimekunyanyua kwenye bonde ambalo la kuhangaika na kuteseka, katika jina la Yesu Kristo. Kama kanisa la Winners for Christ Fellowship Church, I bless the Lord
Amen.
na kusema, blessed be the name of the Lord God, our God, who started good work in us, because he will accomplish it in the name of Jesus Christ. Father, we bless you, we give you praise kwa jina la Yesu Kristo. Mifupa mikavu ikasogeleana. May your profit in your business ikaanze kukuja kwa wingi katika jina la Yesu. May the joy of the Lord and the strength of the Lord ikazidi kuwa nyingi ndani ya maisha yako na maisha yangu kwa utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Thank you Jesus. Thank you Lord. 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 Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Jesus is Lord. Tupigie Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Asante. Asante. Mungu atukuzwe dunia yote ambaye aletaye uzima to every place in our lives that was dry. Let never be anyone to make our beneficial places be dry. In Jesus' name, let never be anyone who will be able to rise against our lives. Our